Unajua Mungu analo kusudi kwa ajili ya maisha yako. Ninataka leo ufahamu kwamba kila kitu alichokifanya Mungu alikifanya kwa makusudi. Na hata ujio wa Yesu duniani, maandiko yanasema mwana wa Mungu alikuja kutafuta kilichopotea. Tena sehemu nyingine maandiko yanasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba hata wewe ulikuja kwa kusudi. Ulizaliwa ili kuyatenda mapenzi ya Baba yako wa mbinguni. Neno la Mungu linasema ni matendo mema ambayo Mungu aliyaumba tangu mwanzo. Ukisoma Efeso 2 mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Ndio maana Paulo anasema Mungu alimchagua tangu akiwa tumboni. Mungu anasema na Yeremia anasema tangu ukiwa tumboni mwa mama yako nalikujua. Wakati Paulo anahangaika kuua watakatifu, ilikuwa si rahisi kuamini kwamba baadaye atakuwa mhubiri wa Injili. Ndio maana Yesu alipomtokea alimwambia, nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi. Sikiliza, vile ulivyo, haijalishi unapita katika wakati gani, haijalishi upo katika situation gani, Mungu amekuumba kwa makusudi. Anaelewa kwa nini upo duniani na anataka utimize kusudi la kuumbwa kwako. Kwa nini? Kwa sababu uliumbwa kwa kusudi. Je, wewe umeshalijua kusudi la kuumbwa kwako? Kama bado, unapaswa kumuuliza Bwana na usome neno lake. Ukumbuke kwamba haukuzaliwa ili mradi tu, bali ili uenende katika utukufu wa Mungu na kumtumikia yeye. Haijalishi upo katika hali gani, umeokoka au haujaokoka, maskini au tajiri, acha kusudi la Mungu lipate nafasi ndani ya moyo wako. Na utastaajabu jinsi Mungu ataachilia mafanikio kwenye maisha yako. Sasa, kama umenielewa, sema maneno haya unapoamka. Tamka kwa imani, sema: Bwana Mungu, ninakushukuru kwamba sijaumbwa kwa bahati mbaya, bali nimeumbwa kwa mapenzi yako. Niko ulimwenguni humu kwa kusudi maalum, niyaishi maisha ya kusudi uliloliandaa tangu enzi na enzi. Sasa ninapokea nuru yako ili niyaone makusudi yako, na pia napokea nguvu zako ili niishi nikitenda mapenzi yako. Ninalitimiza kusudi lako kila siku kwa jina la Yesu. Amen.